Tulionayo sisi ni kwamba hapa hapa mbele ya msikiti kuna eneo kubwa sana, ili tutengeneze madrasa badala ya kutegemea madarasa ya elimu ya nani ya kidunia.
Alhaji Raudha, tunaweza kuinuka sasa kuzunguka ili kuonyesha mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Masjidi Mtoro TV. Hapa tuko mbele ya kibla ambapo tumeweza kufanya hii interview ya pili, lakini sasa pia tunazunguka na shekhe katika kuonyesha mazingira yenyewe jinsi gani yalivyo. Labda tukisimama hapa na shekhe, simama tu hapa tuangalie watazamaji wetu. Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Masjidi Mtoro TV na mitandao yote ya kijamii, juu hapa kama hivi ambavyo nimeonyeshwa na Alhaji, ni sehemu ambayo amefikia yeye hapo. Kinahitajika sasa kwa ajili ya ceiling board na mambo yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya uimara na upendezesho wa msikiti. Unachotakiwa basi ni kuchangia kupitia namba za simu hizo ambazo zinapita hapo chini unapofuatilia mitandao hii ya kijamii. Mimi ni Sheikh Mungia na nitakuwa nakujuza hatua kwa hatua tukiwa eneo hili la Chanika. Labda Alhaji tu eneo huku Chanika kunaitwa make kuna majina haya.
Naam, hapa ni Chanika Rubakaya.
Chanika, Chanikaje, sijui niseme Chanikaje
Rubakaya.
Kwa nini inaitwa
Hii Rubakaya inaanzia Chanika mjini mpaka huku kote kunaitwa Rubakaya. Hili ni neno la mtaa, ni jina la mtaa. Mtaa huu unaitwa Rubakaya.
Endapo mtu anataka kuja akifika Chanika mwisho aulizie tu Rubakaya.
Mashaallah, akifika Chanika mwisho au msikiti wowote akauliza nataka kumuona Alhaji Hassan Kaumu, basi inshallah ataletwa mpaka hapa nyumbani.
Twende eneo sasa jingine ambalo tutakuonyesha pia harakati za Alhaji mzee wa Raudha hatua kwa hatua.
Hivi ni vyo upande wa wanawake.
Sawa.
Huu ni upande wa wanawake, na hili eneo lote kichumba chote kitakuwa ndio sehemu ya kuchukulia udhu.
Sawa.
Okay.
Kwa kina mama.
Kwa kina mama tunataraji tuwe na mabomba kama 13 hivi kwa ajili ya kina mama.
Sawa.
Na kuna vyoo 4 kwa ajili ya kina mama. Hili eneo lote ni kwa ajili ya kina mama inshallah.
Na ipo sehemu nyingine kwa ajili ya kina baba ama wanaume?
Naam, ndio tunakwenda hapo sasa.
Mtazamaji, nimekuambia nitakuwa na kujulisha hatua kwa hatua vile ambavyo tumeweza kufika hapa na kukutana na Alhaji mzee wa Raudha na mengi akiwa anayazungumza. Nguvu yake imeishia hapa, na hivi ni vyoo kama hivi ambavyo unaweza kuona. Kuna choo mkono wangu wa kulia, kuna choo mkono wangu wa kushoto, na hata Alhaji akiwa anaonyesha kwa ishara kwamba kuna choo kingine cha tatu hiki na cha nne hiki. Lakini juu bado kama hivi ambavyo unaona bado kuko wazi kabisa. Bado sehemu ndogo tu ya kumalizia, lakini pia juu bado kuko wazi kabisa kabisa. Hapa ni sehemu maalum maliwato kwa ajili ya akina mama kufanya usafi, na hilo eneo ambalo unaliona hapo ni eneo la akina mama kuchukulia udhu. Kutakuwa na bomba ama wenzetu kule Zanzibar wanaita mifereji, takribani koki 13 hapa, ili kufanya uwepesi wa kina mama waweze kuchukua udhu na kuingia kufanya ibada, maana bila kuchukua udhu huwezi kufanya ibada. Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, Saimu Gwao Online TV, mara tu baada ya kuwa tumetoka sehemu ya haja upande wa kina mama, hapa tuko sehemu nyingine. Sijajua hapa tuko wapi. Labda mzee wa Raudha tuambie kwanza hapa tuko wapi?
Na inshallah hapa niliposimama, chumba hiki tulikifanya kwanza kwa awali kiwe ndio chumba cha kuoshea maiti.
Naam.
Wakati huo tukijiweka tayari kwa sababu ya kutengeneza mochwari ndogo kwa ajili ya Kiislamu, kwa ajili ya kuhifadhi maiti wasiopungua 4 mpaka 6 kwa wakati mmoja.
Ya Kiislamu. Kwa wakati mmoja.
Na hivyo tunaendelea kuomba msaada kwa Waislamu watuwezeshe tufikie lengo hilo, kwa sababu hili ni kwa sababu yetu sisi Waislamu, na kwa kweli ni fadhila kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kama tutafanikisha hilo.
Jengo hili linaonekana limeunganika huku vyoo vya kina baba na vyoo vya kina mama pamoja na hii sehemu ya kuoshea maiti. Ni jengo lote ambalo limeungana ambalo bado halijapata ile hifadhi ya juu tunaizungumzia.
Naam, lote ni jengo moja tu. Kwa hiyo tunaomba msaada tupate hifadhi ya bati pamoja na kenchi kwa ajili ya kufunika. Na kwa kweli hili ndio linafanya msikiti mpaka sasa hivi haujafunguliwa watu kuanza kusali hapa, kwa sababu hatuwezi kufungua msikiti watu waanze kuswali wakati hatuna sehemu ya kuchukulia udhu. Alislamu nadhifa. Naam, inshallah. Sasa hatuna sehemu ya kufanyia unadhifu hapa.
Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Masjidi Mtoro TV, haya ni machache ambayo tumeyakusanya kutoka eneo hili la Chanika, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya wilaya hii ya Ilala, ambapo tumekutana na Alhaji hapa mzee wa Raudha, na akiwa anatuonyesha maeneo kadha wa kadha. Tunaona Alhaji hapa kuna sehemu hii imejengwa kama hatujajua hii ni nini, manake ukitolea ufafanuzi kidogo itakuwa vizuri zaidi.
Inshallah hii ni sehemu ya kuchukulia udhu sasa. Sehemu kulatain.
Naam.
Sasa kulateni hii kutokana na ukubwa wa msikiti ambao unachukua watu 1260, basi haikufaa kuwa na mabomba matatu, bali tulitengeneza eneo ambalo linahitajika kuwa na mabomba yasiyopungua 102. Na haya yote ndiyo kikwazo cha sisi kufungua msikiti. Muislamu mwenye uwezo na mtu yoyote Mwenyezi Mungu aliyomjalia riziki akiamua kuleta koki, alhamdulillah tunapokea. Akileta bomba sisi tunapokea, tunasema alhamdulillah.
Mabati.
Na inshallah hata kabla tujaiomba dua, basi dua yetu imetanguliwa kwa Mwenyezi Mungu juu ya kumlipa huyu atakayekuwa ametufanyia ihsani hiyo.
Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, eneo hili ambalo tupo hapa ndilo eneo ambalo kutakuwa na kulatain ama sehemu ya kuchukulia udhu. Nikiendelea kuitolea maelezo, bomba zitakuwa ziko upande huu na upande huu kwa ajili bomba takriban koki 102 kama sintokosea sana, ndo sehemu ambazo watu watakuwa wanachukulia udhu ili kuweza kuingia msikitini. Hakutaka kuwe na koki tatu kwa sababu msikiti wenyewe unajionyesha unachukua waumini takriban 1260 kwa wakati huu ama kwa swala moja, labda niseme hivyo, ndipo mwenyewe akaamua kuweka sehemu kama hii kwa ajili ya kulateni, kuchukulia udhu, koki takriban 102. Jifikirie, koki 102 sio kazi ndogo, sio swala dogo. Lakini ikiwa nguvu imeishia hapa, nguvu kubwa inahitajika kwako Muislamu. Na ndio maana sisi Saimu Gwao Online TV, Masjid Mtoro Online TV tumekuja hapa kukufikishia wewe taarifa hizi. Wewe ambaye uko ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, Kenya, Oman, Marekani, Uingereza na sehemu nyingine, basi wasiliana na Sheikh Alhaji, mimi napenda kumuita mzee wa Raudha, na nitaendelea kutumia jina hilo mpaka mwisho wa kipindi changu. Wasiliana naye kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Mletee ulichojaliwa, iwe sementi, iwe fedha, iwe nini, na yeye ameahidi mbele ya kibla kwamba hela zitatumika kwa kile ambacho umekusudia kifanyike mpaka msikiti utakapokuwa umekwisha. Ramadhani inakaribia, vipi tushindwe kumsapoti? Biidhnillah, ndani ya Ramadhani watu wa swali tarawih hapa kwa pamoja eneo hili, ikiwezekana pia siku ya Eid, Idul Fitri, Mungu akitupa uhai, pumzi na uzima, basi tufungue rasmi kipindi na msikiti huu tuulete kwako. Kile ambacho umeweza kukifanya, nguvu ambayo yako umeleta hapa, basi itatumika kwa kile ambacho kimejaliwa. Hatua kwa hatua naendelea kukujuza.